Utukufu wa mwanamke yeyote ni watoto wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utukufu wa mwanamke yeyote ni uzao wa tumbo lake.
Hallelujah.
Na ndio maana shetani akitaka kumshughulikia mwanamke vizuri anapiga uzao.
Hallelujah.
Na ndio maana Mungu akamwambia Eva, kuna uadui kati yako wewe na shetani, lakini pia kati ya uzao wako.
Yes.
Shetani anajua mahali panapouma ni mtoto.
Hallelujah.
Akiweza kukugusa kwa watoto au akiweza kukugusa eneo la uzao, anaweza akakuacha ukazaa, lakini ukazaa mashoka. Anaweza akakuacha ukazaa, lakini ukazaa wasagaji. Kwa hiyo kuzaa sio mwisho pia. Baada ya kuzaa una kibarua kingine cha kuomba Mungu akufundishie watoto wako.
Hallelujah.
Ndio maana anasema na watoto wenu watafundishwa na Bwana.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu wasipofundishwa na Bwana, wakafundishwa na Instagram, wakafundishwa na Facebook, wakafundishwa na TikTok, hutaacha kulia machozi.
Yes.
Kwa sababu Biblia inasema mwana mwenye hekima ni furaha ya baba yake, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa nani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna wamama wamezaa, lakini wamezaa mizigo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna wamama wamezaa, lakini wamezaa laana. Kuna wamama wamezaa, lakini walichokizaa ni mizigo kwa jamii, ni mizigo kwa taifa.
Yes.
Wamezaa balaa.